Yes, ebana, huenda kutokana na chuki ambazo anazo Mwijaku dhidi ya Nandy zinaweza zikawapelekea sehemu mbaya, kwa sababu sasa hivi bana kuna kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Mwijaku kuhusiana na Nandy, haswa baada ya kuhusisha kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kumuhusisha Zuchu kwamba ni mtu ambaye anavutia kuliko Nandy. Na hili bana limetokana pale ambako kulikuwa kuna story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa baada ya Gerard Hando, mtangazaji wa Wasafi, kuzungumza kuhusiana na ishu ya Nandy kuto kumvutia mtoto wake. Sasa mwisho wa siku bana, mambo yamezidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Mwijaku kurudi kupitia IG yake na kuandika kuwa Zuchu ni mtu ambaye anamvutia sana mwanae kuliko wale ambao wasanii wamezaa. Na nikukumbushe kwamba pointi ya msingi ambayo ilipelekea ubishani wa mitandaoni kati ya Nandy pamoja na kituo cha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV ni kulingana na kauli ambayo alikuwa ameitoa Gerard Hando kuhusiana na Nandy kwamba ni mwanamke ambaye hamvutii mtoto wake kutokana na kwamba Nandy ameshaingia katika maisha ya ndoa, lakini pia Nandy ameshazaa. Sasa hiyo ni issue ambayo ikampelekea Nandy kutoka na mapovu mengi sana, na mwisho wa siku akawa amezungumza kulingana na kile ambacho alikukiona yeye kwa upande wake, akahisi labda Wasafi ni watu ambao wanachuki dhidi yake, si ndio? Lakini pia nikukumbushe kwa upande wa Mwijaku kulikuwa kuna issue ambayo Mwijaku aliwahi kuielezea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Nandy, na nikukumbushe kwamba kipindi kile Mwijaku alisema alimwandalia proposal ya kibiashara Nandy, na mwisho wa siku kwenye ile proposal Nandy hakuwa na uwezo wa kuilipa kama vile ambavyo yeye Mwijaku alitaka kiasi cha pesa ambacho alitakiwa alipwe na Nandy. Lakini baada ya hapo, kutokana na shughuli za harusi ambazo zilikuwa zinakuja mbele ya Nandy, Mwijaku akazungumza na Nandy kirafiki kabisa, akamwambia kwamba kutokana na majukumu ambayo yanakuja mbele yako, majukumu ya harusi, basi inabidi nikupunguzie kile kiasi ambacho nilikuwa nimekuwekea, si ndio? Hasa kwenye kupunguziana kiasi, mwisho wa siku Nandy alikuwa ni miongoni mwa watu ambao hakufikisha yale makubaliano ambayo amekubaliana na Mwijaku. Nazungumzia kwamba Mwijaku hakupata kile kiasi chake cha pesa ambacho alikuwa ameahidiana na Nandy, si ndio? Sasa mwisho wa siku hii ikapelekea Mwijaku kumuita Nandy tapeli kwenye mitandao ya kijamii kwa kipindi kile. Kama ulipitwa na hizi story, leo nakusanua kupitia Wajue TV, umepata nafasi ya kufahamu kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea nyuma pazia kati ya Nandy pamoja na Mwijaku. Sasa tukiachana na hizo story, kubwa zaidi ni kuhusiana na posti ambayo ameposti Mwijaku, na kwenye posti yake ukurasa wake wa Mwijaku ambao wenye blue tick, jamaa aliandika kama ifuatavyo. Alisema, wakati wengine wamepoteza mvuto na wanapambana na malezi, mrembo Zuchu ameonyesha ukubwa wa mvutano. Proud of you Zuchu, tuzo 5. Yes, hiki ndicho ambacho alikuwa amekiandika Mwijaku kwenye akaunti yake ya Instagram, na pale chini akaandika official Zuchu, natamani mwanangu wewe uwe role model wake kwa sababu hujazaa na hauko kwenye ndoa. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mwijaku. Nikukumbushe kwamba Nandy ni mwanamke ambaye sasa hivi ana mtoto, lakini pia ameshaingia katika maisha ya ndoa na mume wake Billnass. Sasa hiki ndicho ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi niachie comment yako kupitia kile ambacho umekisikiliza na kukitazama kupitia Wajue TV, utakuwa umetisha kinoma noma, si ndio? Cha kufanya pia sasa hivi hakikisha kwamba unashare kile ambacho umekitazama kwa washikaji zako, ndugu jamaa na marafiki, wapate nafasi nzuri pia ya kuendelea kutazama kile ambacho wewe umekitazama kupitia Wajue TV, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa kuitazama, lakini pia usisite kutufuata kupitia IG zetu, tunatumia kama Wajue TV, nenda pale tu follow. Najua kuna mengi sana ambayo yanakuja kwa wakati huu. Asante na karibu sana.